Karibu tena kupitia YouTube channel yetu, tunaendelea kukupa kile ambacho kinatakiwa wewe uweze kukifahamu kupitia mambo mbalimbali ambayo yanatokea nchini. Lakini kabla ya hayo yote, ni kuombe tu kitu cha kusubscribe hapo. Hakikisha una subscribe katika alama nyekundu kwa hapo chini, lakini unabonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification pindi tu tunapokuletea habari zetu. Waziri Mahiga, washtakiwa wa uhujumu uchumi waanza kuomba msamaha kwa kasi. Ndiyo, Waziri wa Katiba na Sheria Balozi Augustine Mahiga amesema washtakiwa wa makosa ya uhujumu uchumi walio tayari kuomba msamaha na kusamehewa wameanza kufanya hivyo kwa kasi katika ofisi ya Mkurugenzi wa Mashtaka DPP. Amesema DPP Biswalo Mganga ameanza kupokea maombi hayo kwa kasi ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa pendekezo la Rais Magufuli alilolitoa siku chache zilizopita baada ya kumaliza kuwaapisha viongozi mbalimbali aliowateua. Magufuli alitoa siku 7 kwa washtakiwa wa makosa ya uhujumu uchumi walio tayari kuomba msamaha kufanya hivyo, huku akiweka sharti kwamba wanaostahili msamaha ni wale watakaokuwa tayari kurudisha fedha walizohujumu. Naye DPP Maganga au DPP Mganga sasa huyu ameeleza na kusisitiza kuwa idadi ya waliotuma maombi hatoitaja na kwamba mtuhumiwa akiamua kukaa mahabusu wataendelea naye, ila akiwa tayari kuomba msamaha wataongea naye. Hayo ndo ambayo ameyasema Waziri Mahiga, ndiyo ambaye ni Waziri wa Katiba na Sheria Balozi Augustine Mahiga, kwamba hawa jamaa temu hii hapa hivi wapo wanaendelea kuomba msamaha bwana, ili mambo yaishe, shughuli iishe, warudi uraiani. Sema kule kugumu kule, yani kule hakuna utani. Sasa kama hakuna utani, inabidi waombe msamaha na shughuli iishe, maisha yaendelee. Nini maoni yako? Hakikisha tuna subscribe YouTube channel yetu ili uendelee kupata mazuri kupitia hapa.